The weather is perfect. Perfect weather. Summer imekaribia, bado tuko spring but perfect weather. Hey. So I want to tell you about the challenges you'll face when you are new in Germany. Ukiwa mgeni huku Germany, challenges ni mingi. Number one, hey, weather. Hmm? Ukikam huku Germany during winter, jua utateseka. Ukikuja bado during summer, jua bado utateseka. The reasons are why, because ukuja during winter, hey, hey. I came here December 6, 2020. Ndio niland Germany. Na nilikam tu na hoodie na sweatpants. Kufika airport iko warm. Kutoka nje airport, hey, hey, karibu nikufe. Una freeze kila kitu, mabolingo kila kitu una freeze. Masikio ni uchungu, kila kitu, mdomo inakauka, lips zinakuwa very ashy. So the right season ya come Germany kuja during spring ikielekea summer kama saa hizi. Jua si kali vile but ni kali. So kitu kama hiyo unaweza come during tuseme March, from March, April, May, June, July, August, September si mbaya, but from October, November huko baridi iko huku inakutandika. And then during summer pia kuna shida because una sweat kila mahali, makwapa, mapua, uso, yani hata huwezi smile. Ukismile uso nayo inakatika because jua ni kali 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 kali. Naambianga jua inafika kama ile ya Mandera. And then jua ya Germany si kama ya Mombasa. Unajua ya Mombasa ile kuna breeze inakutandika, yani jua inakuchoma but inakutandika kwa upepo kiasi, unasikia yenyewe uko fresh barida, but huku mambo ni magumu. Kitu ingine ya pili ni loneliness. Unatoka kwenyu kama uko family oriented, hujai kaa peke yako, and then unafika Germany, unapata huku kila mtu anakaanga tu maisha yake, anaenda job, jioni anapitia shopping, anabuy vitu zake, anaenda kwa nyumba, anakaa peke yake. So unapatanga hiyo ndege inafanya kelele, ni kama unajiongeleshanga tu kwa nyumba peke yako, umetulia. So you must have to master the art of being alone because ukisema ati ujiungeunge hapa na watu huko, watu hawapendi nini other companies. Huko watu wanapenda kukua peke yao kwa nyumba, wametulia, wamerelax, apike, eh? So unafikanga Germany, you just adapt some things zenye haukuwa umeadapt, like kuwatch Netflix, yani unakaa chini, uko na time mingi, umetoka job, ama kusoma kitabu, hmm? Unapatanga tu umeanza kusoma vitabu one by one because of the loneliness, hmm? So unapatanga hizo weather alafu loneliness. Kitu ya tatu, pombe. Pombe Germany ni free. Ukitoka Kenya kama wewe ni mraibu, alafu ufike Germany, jua itakuwa triple ama double because alcohol is free. You can buy alcohol anywhere as long as uko above 18 years, uko na ID. You can drink venye unataka. So in Germany ukifika ujue pombe ni cheap. Na hiyo pombe imeharibu wasee wengi. Wasee wamekuwa deported juu ya pombe. Hmm? Wasee wamekosana juu ya pombe. Because unafika huku, juu pombe ni cheap, unalewa, unaanza kutukanana na kulewa. Ukishalewa, unaanza kutukanana, unaanza kufight. Ukisha fight, record yako inakuwa spoiled kwa polisi. Ha? Yaani polisi unajuanga huyu mtu anakuanga mlevi ama unakuwa homeless because umepata pesa, umeenda ukalewa nayo yote, hujalipa rent, hujafanya anything, ama hauingii job, unafutwa job. Ukishafutwa job huko, huwezi survive bila do. Unaweza hata ni fukuzwa nyumba ukuwe homeless kwa barabara. Nimeona Wakenya wengi, hiyo pombe ni hatari. Alafu huku Wakenya wako very generous na pombe. Akikuita bash anakuambia tutanunua nyama, wewe kuja na pombe, kuja na mzinga ya Jack Daniels, kuja na mzinga ya Margarita ama ni marinated ama ni nini hiyo mnaitanga. So huku unafaa uko na discipline. Ukuja huku juu uko na time mingi, umetoka job, umechoka, unafika nyumbani uko peke yako, pombe ndio iko hapo. So unapatanga tu unakunywa, unalewa, eh? Hiyo ndio kazi yako from Monday to Friday. Wewe tu ni kulewa after job. Kidogo kidogo ushakuwa addict. Ukishakuwa addict, kuna Wakenya mpaka wamededi juu ya pombe. Eh? Liver cirrhosis inakutandika. Eh?
So inafaa kuwa ukunywe in moderate. Msikunywe tu pombe hivi hivi. Pombe itawamaliza. Na advice kama mzazi, mimi si mzazi wenyu. So pombe mkunywe na mpangilio, msikunywange tu hivi hivi ati juu ni free, eh? Alafu tena kwanza kama uko mwanaume na uko lonely, either pombe ama wanawake. Niliwaambia ukiingia kwa wanawake afadhali sasa pombe, wanawake watakumaliza huku. Kama wewe ni dem, hii loneliness ikikumaliza huku utaingilia pombe ama uanze ku hook up na hawa wanaume unatafuta love ndio you fill the void of being lonely, lonely in Germany, but unapata huko na wa West Africa, wajanja wanajanga Kenyan babes ni wazuri sana, wako very generous. So hao nini watapita na wewe wote, Cameroonians, Nigerians, huko Ivory Coast, wapi wanapita na wewe. Alafu West Africans wanajua Kenyans wanapenda pombe sana. Hao watu tu enjoy. Kenyan people alcohol. Alafu kitu ingine ni language barrier. Hakuna place kuna language barrier kama Europe. Doesn't matter uko Italy, Spain, Greece, Germany, Austria, wapi. Language barrier. Au utoke Kenya umesoma mpaka B1 Germany yako, utafika huku upate vitu ni tofauti kabisa. Unaongea mzungu hata hakuelewi. Hata uende US utaulizwa where your accent from, yaani unaulizwa uko na accent funny, na unajua kizungu, maisha yako yote umesoma kizungu, umesoma geography na kizungu, CRE na kizungu, lakini unaongea kizungu ndio, but unaulizwa where your accent from na uko America ama UK. So inabidingi you adapt mos mos tu, you come here in Germany unasoma, then you adapt slowly tu, usikuwe na haraka, usikuwe na pressure. Hiyo pressure ndio inafanyanga watu wanakufa na depression. Unajua tena kitu kingine huku depression, umetoka Kenya hujajua depression ni nini, but unafika huku unagongwa na depression mpaka unaenda unaambiwa kwa depression, unashangaa sasa in Kenya maisha yako yote hujajua anything about depression, but unafika huku uko na depression. So vitu kama hizo zinafanyanga wasee wanakuwa depressed because of the language barrier. Juu huku siko mama yako. Huyu msee alipark gari vibaya, amewekewa fine. Fine inakaanga hivi. Unaona hii ya red? Ukipata hiyo ya red unajuanga umewekewa fine na serikali. So tena ukiwa mgeni huku, another nini point ndio hiyo sasa. Ukiwa mgeni huku lazima ujue rules za kuendesha kwa barabara. Sasa kitu inaumizanga watu. Una park place kama hii vizuri, unaona? Alikuwa amepaka hapo. Unaona residential place but amewekewa fine. So unashangaa sasa mbona umewekewa fine? Ingefaa ukate ticket wapi? Unaona kama hapa. Hiyo ticket utakata wapi? Niambieni kama hapa sasa hakuna place ya ticket kukata, but amewekewa fine. Inafaa alipe like €30. So challenges ni mingi. So nita make part 2 in the next video. So make sure you like, subscribe, comment below, and I'll see you on the next one.